Na sekta ya uchukuzi inaonekana imeanza kulegeza kamba na kuhusiana na tahadhari za kudhibiti maambukizi ya korona, huku tabia za hapo awali zikionekana kurejelewa. Ziara ya NTV imebaini hii leo katika vituo tofauti vya kubebea abiria hapa jijini Nairobi, huku misongamano ya watu ikionekana kuongezeka. Ruth Sarmwei ametuandalia ripoti ifuatayo.
Utafiti kutokana na kampuni ya Deloitte Insights unaashiria kuwa takriban asilimia 50 ya wakazi wa Nairobi hutegemea uchukuzi wa umma. Hata hivyo, serikali inaelezea kuwa sekta hii ina upungufu mwingi, hivyo kuchangia katika usambazaji wa ugonjwa wa korona.
Mlolongo huu ni taswira ya saa ya kafyu kukaribia. Kila mmoja ana haraka ya kufika nyumbani. Hapa katika kituo cha basi cha Bebabeba, wingi wa watu hauwezi kuwaruhusu kutotangamana, kwani ni vita vya kupigania nafasi kati ya umati huu na msongamano wa magari katika barabara. Wahudumu wa matatu hata hivyo wameonekana kujiondolea lawama kuhusu madai ya sekta hiyo kuchangia maambukizi.
Mutahi Kagwe akisema drivers and conductors wanaeneza COVID-19 kwa njia kubwa, lakini tunazingatia maagizo ya ministry na ya serikali. In fact, abiria hakuna mtu nakubali aingie kwa gari bila kuosha mikono na sabuni. That's mandatory.
Licha ya kuwa vituo chache zinafuata maagizo haya kama kutenga mahali pa kunawa mikono, vingine vingi vinapuuza wazi masharti haya. Vituo kama vile Kariobangi, Mwiki, OTC na hata Mathare wanaruhusu abiria katika magari bila ya kutakasa na hata kunawa mikono. Mbali na haya, wachuuzi pia wanaonekana kuendesha biashara zao bila mazingatio ya hatari hii. Baadhi hata barakoa hawavai na wengine wameziweka kidevuni.
Corona iko na corona haichagui, lazima tusaidiane sisi zote kuweza kuzuia. Kwa sasa, maana hakuna dawa, ni kuzuia, si kuponya, lakini ni kuzuia. Kinga ya shinda tiba.
Iwapo hali itaendelea kuwa hivi huku janga hili likiwepo, basi maswali mengi yanaibuka iwapo hali ya kawaida itatangazwa kurejea kama ilivyodokeza serikali. Ruth Sarmwei, NTV.